Rais William Ruto jana aliongoza kikao cha baraza kuu la chama cha UDA na kutangaza mipango ya kufanya uchaguzi wa chama hicho katika kaunti zote 47. Kwenye kikao hicho, chama cha UDA kiliafikia kufanya uchaguzi wake mkuu kabla ya mwezi Disemba mwaka huu.
Mkutano wa chama cha UDA uliandaliwa katika makao makuu ya chama kwenye barabara ya Ngong na kuhudhuriwa na kiongozi wa chama Rais William Ruto. Na baada ya kikao cha faragha cha kamati kuu ya chama hicho, viongozi wa UDA wakiongozwa na katibu mkuu Cleophas Malala walitangaza kuwa uchaguzi wa mashinani utaanza mwezi huu.
The President emphasized and acknowledged the significance of the party and party democracy in our constitutional democracy and governance of our country. The NSC was sitting to deliberate on the upcoming grassroots elections as well as the constitution of the party organs. As you are aware, the UDA is determined to conduct a free and fair grassroots election in all the 47 counties.
Uchaguzi huo ambao ulikuwa umesitishwa kwa muda sasa utaanza tarehe 26 Aprili, ikiwa ni awamu ya kwanza itakayojumuisha kaunti za Nairobi, Narok na kaunti zingine tano. Uchaguzi huo wa mashinani pia utafanyika mwezi Juni na Agosti. Chama cha UDA kimewateua maafisa watakaoendesha uchaguzi huo. Anthony Mwaura ndiye mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi, huku Joy Mdivo akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kutatua malalamishi ya uchaguzi. Mwakilishi wa kike kaunti ya Narok Rebecca Tonkei naye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kutatua malalamishi ya ndani ya chama wakati wa uchaguzi huo.
Vile vile pia tumeweza kuweka kamati zote ambazo zinafaa zisimamie uchaguzi huu. Kamati ya National Elections Board, vile mwenyekiti amesema, imetungwa na hiyo ndio itaendesha uchaguzi sasa.
Chama cha UDA kitaendesha shughuli hiyo kwa njia ya elektroniki. Tayari mtandao wa kujisajili kama mwanachama ili kushiriki uchaguzi umefunguliwa, huku chama hicho kikipania kufanya uchaguzi wa huru na haki. Kizungumkuti kitakuwa uchaguzi wake wa kitaifa utakaoandaliwa jijini Nairobi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Stephen Letoo, Runinga ya